Halafu kuna watu wanatuambia tuwaache CCM miaka mingine 5 waende waendelee kutawala bila kuwa challenge, kwamba tuwaache tu waende, tuwasusie tu, tuache tu. Haiwezekani watu wa Songea. Lazima tuendelee kupambana, lazima tuingie kwenye uchaguzi, lazima tujipange kuhakikisha tunaingiza bungeni wabunge wa kutosha, ili hoja za namna hii ziweze kuwafaidisha Watanzania. Bila wabunge wazuri wa upinzani ndani ya bunge, hoja za namna hii haziwezi kuzungumzwa. Nilikuwa nazungumza sana mambo ya Mchuchuma na Liganga ndani ya bunge sana, lakini toka nimeondoka ndani ya bunge, hata mbunge ambaye anatoka kwenye jimbo ambalo Mchuchuma na Liganga ipo humsikii akizungumzia Mchuchuma na Liganga. Lini umemsikia mbunge wa Songea mjini akiongelea makaa ya mawe ya mkoa wa Ruvuma? Lini umemsikia mbunge wa Peramiho Jenista Mhagama akiongelea makaa ya mawe yaliyojaa katika jimbo lake? Lini umemsikia mbunge wa Mbinga, Mbinga zote, iwe Nyasa, iwe Mbinga vijijini, iwe Mbinga mjini, akiongelea haya mambo ambayo tunayaongelea? Kwa sababu kwao wao ubunge unawatosha, maisha yenu hayana maana yoyote. Kwao wao hawajali ni kwa namna gani ambavyo malori ya makaa ya mawe yanaharibu barabara zetu. Hawajali ni kwa namna gani ambavyo malori ya makaa ya mawe yanapopata ajali na kumwaga makaa barabarani, madhara ya afya ambayo watu wanayapata kutokana na vumbi la makaa ya mawe. Hawajali. Kwao wao wanajali ubunge wao na matumbo yao. Kwao wao maisha yenu hayana maana yeyote. Ndio maana hatuwezi kuwasusia watu wa namna hii. Ndio maana lazima tuendelee kupambana. Tuendelee kupambana mpaka hatua ya mwisho. Tukizeeka, tukashindwa, CCM haijang'oka, watoto wetu waingie. Wakishindwa, wajukuu wetu waingie. Wakishindwa, vijukuu viingie. Nchi hii haiwezi kuendelea bila kuing'oa CCM.